Asante mnyama. Asanteni Simba, kama taifa linajivunia hii club. Ni fahari kusema natokea Tanzania. Inapotokea Simba ni raha kwa wanasimba kuishabikia Simba. Kila taifa linapohitaji furaha na faraja, Simba ipo pale kutoa burudani, watu wanaenjoy sababu ya mnyama. Al Masry, nendeni mkatangaze mema mliokutana nao Benjamin Mkapa, msiwatishe wengine wakaogopa kuja. Kila mtu atapigwa kwa kiwango chake. Waliposema ubaya ubwela, hiki ndicho walichomaanisha. Hii ni Simba brother, baba wa soka la Tanzania. Yaliyo magumu kwa wengine kwa Simba ni kitonga, yanayoshinda wananchi kwa wenye nchi yanawezekana. Klabu kubwa yenye historia bora sio Tanzania, ni Afrika kwa ujumla. Chini ya uwekezaji wa Tycoon Mohamed Dewji, kila kitu kinawezekana. Klabu hii iliyoundwa kwa upekee wa aina yake, na hii safari ya kuiteka Afrika, nendeni muambie wote kuwa mnyama anabeba ili kombe, hakuna wa kuzuia hili lisitokee. Yaliyotokea kwa Al Masry ndiyo picha halisi ya mnyama, na yeyote atakayejipendekeza usoni atakutana kilichomkuta Mwarabu. Hapa Benjamin Mkapa kila goti litapigwa, aje yote, lakini hapa Mkapa ni uwanja wa damu na jasho, hakuna wa kutoka. Hongereni wana Simba kwa kuunga mkono juhudi ya chama lenu. Oya nyie, katika umoja wenu hakuna mtu wa kuleta ngendembwe. Wanalunyas, kama kuna mtu alikushawishi uipende Simba, hebu mtage hapo chini kisha mwambie asante kwa kunichagulia kilicho bora kabisa. Mwambie asante kwa kukupa utulivu wa nafsi, maana hayo sio mahaba, ni mafuriko. Kuipenda Simba ni kuupenda mpira, kuichukia Simba ni kukufuru na kuunajisi mpira. Nyie ni Simba na hii ni Tanzania yenu, kila mtu ataishi humo. Hongereni Simba mnyama, na tukutane nusu fainali. Wembe ni ule ule kama mzee Komba ushindi. Simba nguvu moja. Mimi ni Steve Champion.